Na tuko Magomeni na leo ni Media Day ya Coastal Union. Nipo na Teka Athmani Makambo. Mambo vipi?
Kama kawa inakuwa fresh.
Kama kawaida. Hivi wewe mtu wa bara au Zanzibar?
Ah, mimi mtu wa Kigoma.
Wa Kigoma.
Ah.
Bwana, mbona watu wa Coast mnatuchanganya? Kuna mtu amekuja hapa. Ukimwangalia kama Tanga Tanga, nimwambia bwana wewe mtu wa wapi? Anaambia bwana mimi mtu wa Mwanza.
Ana mimi mtu wa Kigoma lakini nimekulia hapa Dar es Salaam.
Umekulia Dar es Salaam. Tanga hujakulia sana?
Hapana, Tanga mimi ndo msimu wangu wa kwanza naishi.
Mbona kama una ulafuzi fulani hivyo pwani pwani?
Ah, si kwa sababu marafiki zangu na unajua ukienda sehemu unakope mazingira. Kwa hiyo tokea mwezi wa 8 nipo Tanga mpaka sasa hivi muda kidogo, almost mwaka mmoja.
Na kule utako ushapata mtu kule ambaye anakufundisha hata Kitanga.
Mtu. Wapo marafiki zangu wakina Chuma.
Ulafuzi umebadilika. Upande mwingine sio marafiki.
Amna, amna.
Wali nazi.
Amna. Amna.
Hivi Makambo hajawahi kutokea kwamba kuna mechi ambayo ulifanya performance nzuri, alafu jukwani ukasikia Makambo usiniumizie Makambo, alafu ukatoka mzee ukapokelewa moja kwa moja hata kambini hujaenda?
Ah, hizo zipo hasa kwa mashabiki watoto wa kike. Hiyo ni silaha yao, lakini ni kwa sababu wanakuwa na furaha na mapenzi na timu yao. Unapokuwa unawafurahisha, unajua mshabiki bwana akiwa na furaha anaweza kufanya tukio ambalo watu hawategemei, lakini haimaanishi kwamba unakuwa uko na mahusiano naye na nini.
Ugumu uko wapi msimu huu? Tumeona Coastal kuna muda hapa mlikuwa form sana. Kuna mabadiliko sana ya makocha, akaja Muya akaondoka na Coastal ilikuwa iko vizuri, lakini pia jana mmeweza kupata sare dhidi ya Namungo FC. Msimu huu unauona Coastal Union bado mna nafasi kubwa sana ya kuweza kubaki kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kiukweli ligi imekuwa ni ngumu kwa timu zote, sio kwa Coastal peke yake. Ukiangalia pointi namna ambavyo watu wameachana inaonyesha kabisa kwamba ligi ni ngumu na haijulikani nani ambaye atakuwa na wakati mbaya wa kushuka au nani atakuwa na wakati mzuri wa kubaki. Na performance nzuri na imani toka aje kocha Fikirini Elias ndio tumekuwa tuna performance nzuri kwa sababu ndio kocha ambaye ameshinda mechi nyingi katika msimu huu na Coastal. Kwa hiyo mimi upande wangu na upande wa timu kama tulivyo tunaona kabisa nafasi ya kubaki ligi kuu ipo ni kubwa, lakini ni mapambano bado, yaishi mpaka ishe, wanasema yaishi mpaka ishe, lakini tuko na nafasi nzuri ya kubaki katika ligi.
Msimu huu una ugumu uko wapi sana kwako? Nimeona una magoli mawili. Goli ambalo ulifunga dhidi ya JKT mlikuwa mko nyumbani mlipoteza, na goli lingine ambalo umefunga dhidi ya Fountain Gate ambao mlitoa sare, mlikuwa nyumbani, lakini pia ulimiss penalty baadaye ukaweza kufunga kwenye mchezo huo.
Ndio. Zidi ya Fountain. Ndio. Niseme kwamba sina ugumu sana, lakini unajua unapokutana na wapinzani ambao wanakuja kwa ajili ya kupata alama tatu au kukosa tatu apate hata moja, lazima siku zote mechi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunakutana na wapinzani ambao wako imara, na unajua katika upande wa sisi wa forward lines hizi up and down zipo, zinatokea, sio mimi tu, hata kwa wachezaji wakubwa unaona, lakini mwisho wa siku ni kuendelea kujituma na kupambana and I will rise up again. Yeah.
Maisha ya Tanga kwa vipi?
Maisha ya Tanga raha, Tanga raha, Tanga raha.
Nazi za kutosha.
Nazi za kutosha.
Ukienda pale unakaribishwa na chai ya nazi.
Chai ya nazi, mkate wa kumimina. Tanga raha kaka.
Tanga raha tu.
Karibu Tanga.
Mimi mara kibao nakuja kwa sababu tupo na nyie, tunawadhamini, kwa hiyo mara nyingi sana nakuja sana michezo yenu mingi sana nimekuja Tanga.
Karibu Tanga mia kabisa, utapewa mke kule.
Haina shida shekhe.
Karibu Tanga.
Bwana, mlikutana na Singida Black Stars kwenye upande wa ligi na kwenye upande wa FA. Mechi zote Singida alikufa hizi mechi. Ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo ule? Kwa sababu unapomjeruhi mtu mkubwa afu unakutana naye afu wewe unapata matokeo, kuna ugumu mmoja ambao ulitumika sana kwenye mechi mbili.
Yeah, of course Singida ni moja kati ya timu ambazo ziko na performance nzuri msimu na wapo katika nafasi za juu. Ilikuwa sio rahisi kuweza kukabiliana nao mechi mbili back to back na kuweza kupata matokeo. Lakini na imani ni falsafa za mwalimu Fikirini, mipango yake ambayo ilitengeneza madhubuti kwa ajili ya mechi zile, na kama ulivyoona mechi ya ligi na mechi ya FA kidogo ilikuwa na mpango tofauti, kwa sababu mechi ya FA kikosi kilibadilika 70%. Kwa hiyo ilikuwa ni mipango ya mwalimu na taktiki zake, Mwenyezi Mungu akamjalia zikaenda kama alivyopanga, na ndio maana tukapata matokeo. Lakini haikuwa rahisi kwa timu kama Singida kuwafunga kwenye ligi na kuwatoa kwenye tournament. Ilikuwa
Kucheza double striker wewe na pamoja na Maabadi, Kuna faida kubwa sana ambayo Coastal waga naipata kwenye upande wako wewe na Maabadi, au unajisikiaje kucheza striker moja au mastriker wawili au pembeni uwekewe kiungo?
Msimu huu tumecheza zote. Tumecheza striker wawili, baadaye tukacheza striker mmoja. Ni kutokana tu na aina ya formation ya mwalimu. Tulianza na kocha Ali Ameiri ambaye alikuwa anacheza double striker. Baadaye tukaja tena na kocha Mohamed Muya naye alicheza na double striker, lakini baadaye akabadilisha tukawa tunacheza na striker mmoja. Kwangu mimi inakuwa ni furaha zaidi tukicheza double striker kwa sababu nakuwa napata msaidizi ambaye yuko na type kama mimi. Kwa hiyo naona anakuwa anakabiliana sehemu moja, mimi nakabiliana sehemu nyingine. Kwangu mimi nafurahia zaidi kucheza double striker.
Mabeki watano bora ambao umekutana nao kwenye upande wa ligi kuu, unaweza ukanitajia mabeki gani ambao yes umekutana nao Makambo, unatoka uwanjani unasema yes, leo nimecheza mechi?
Mabeki watano ambao nimekutana nao katika ligi kuu msimu huu.
Kwenye msimu huu ligi kuu.
Beki wa kwanza Bakari Mwamnyeto, alikuwa na strength sana, mtu ambaye yuko na nguvu. Beki namba 2 Kibacha wa Dodoma.
Kibacha wasema kwa meneja
Yule Agostino Nsata.
Agostino Msata.
Wanachanganya kidogo sababu walikuwa wanacheza pamoja pale.
Wako wanacheza pamoja.
Agostino Nsata, alafu kuna Abdul Malik
Mangalo.
Abdul Malik Zakaria wa Singida.
Wa Singida.
Yeah.
Okay, alikuwa Mashujaa.
Naye alikuwa Mashujaa. Kuna au ni wangapi? Watatu.
Hao watatu hao.
Beki mwingine ambaye alinipa wakati mgumu ni Yoro yule wa Azamu yule, defender yule alinipa wakati mgumu sana.
Yoro wa Azam FC, defender.
Na pia center back mwingine alinipa wakati mgumu. Center back alinipa wakati mgumu ni Hussein.
Mohamed Hussein.
Hussein Kazi.
Hussein Kazi, Namungo FC ambao jana mmekutana nao.
Mungu ambaye tumekutana nao jana na mechi ya kwanza kule pia tulikutana naye, pia alinipa wakati mgumu.
Wakati mchezo wa Namungo unaisha, nyi wachezaji maneno gani ambayo mliongea ikiwa mnaenda kucheza na KMC, timu ambayo imeshapoteza lakini nyinyi mnahitaji alama tatu?
Kwanza kabisa tu ni matokeo ambayo tukatarajia japo yapo katika football, kwa sababu tulikuwa tuko na nafasi kubwa kuweza kupata matokeo na ukizingatia tulikuwa katika uwanja wa nyumbani. Hivyo ilitugusa, lakini ilikuwa sio sababu ya kukata tamaa kwa sababu ligi bado iko na mechi 4 na tunakuja kucheza na timu ambayo pressure ni sifuri. Ni moja kati ya michezo ambayo inakuwa ni migumu sana, ambao ukipoteza au ukidondosha alama yani karibia nchi nzima watakushangaa, kwa sababu nakuja kucheza na timu ambayo nadhani wameshatangaza kushuka daraja baada ya kupoteza mchezo jana. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunaokuja na pressure ni sisi na sio wao, kwa sababu sisi tupo katika mbio ambazo za kupambana kuto kucheza playoff, alafu na wenyewe wako na pressure sifuri. Ni mchezo mgumu sana, sio rahisi hata kidogo kuliko watu wanavyofikiria, lakini all in all na mimi tutapambana na tutapata pointi 3 katika siku ya Jumatatu.
The Fox, mkitoka kucheza na KMC mnaenda kucheza na Wekundu wa Msimbazi Simba. Nyie kama wachezaji mchezo huu mnausubiri kwa hamu gani?
Mchezo wa Simba ni mchezo wenye maana kubwa sana kwetu kwa sababu ndio mashindano pekee ambayo tumebakiza ya kuweza kuchukua taji, kwa sababu katika mbio za ligi za ubingwa Coastal haipo, na katika mashindano mengine Coastal haipo. Sisi tumebakiza kombe hilo, ni kombe ambalo ndo bado tunasema lipo mikononi mwetu ambao tunaweza tukalipambania na kulipata. Kwa hiyo itakuwa ni furaha kubwa kwa Wanatanga kama tutaweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata wa Simba. Ni mchezo mgumu sana kwa sababu Simba ni top club ambayo wana bato kwenye ligi, wana bato kwenye FA na michezo na katika mashindano mengine tofauti. Sio mchezo rahisi hata kidogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo tumejipanga, na mimi tunaweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Bwana, mimi nikushukuru sana Teta mwanangu.
Shukrani sana bro.
Poa.